Usharika, mbele ya Wakristo, lakini pia hata huko mtaani. Moja, mchungaji ameondoka kwenda kuongoza genge la kwenda kumfanyia vurugu mchungaji Mpinda, kitu ambacho ni makosa kimaadili mchungaji anayetuongoza kwenye kanisa. Mchungaji amemtukana mkuu wa kanisa kwamba muuni, mchungaji wa nani, mkuu wa kanisa. Mambo yote tumeainisha hapa. Kuna jambo la kwanza kwa makusudi, anzia juu kabisa, okay? KKKT Dayosisi ya Konde, Jimbo la Kusini, Usharika wa Kyela, changamoto za mchungaji Mpoki Mwaisumo. Baadhi ya Wakristo tumeamua kutoa maelezo haya kwenu Wakristo wenzetu kwa sababu halmashauri ya usharika imemezwa na mchungaji. Haitimizi wajibu wake wa kikatiba kwa kikamilifu. Sababu za kusimama mbele yenu na kutoa ujumbe huu ni kama ifuatavyo. Yaani tulisimama mbele ya washarika kwa sababu hakuna msharika ambaye anaweza akasimama kila mtu aongee, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tukasimama kwa ajili ya kuwaambia mambo ambayo yanaendelea kwenye usharika. Kwa makusudi ya pasipo sababu za msingi, mchungaji amekataa kusoma nyaraka mbalimbali za kutoka kwa mkuu wa kanisa. Yaani kuna barua zimekuja kama 4 au 3 ambazo mchungaji Mwaisumo hajazisoma na kuwajulisha Wakristo waumini wote kwa ujumla.
Waumini.
Jambo ambalo tunaamini ni dharau kwa mkuu wetu wa kanisa. Waumini hatufurahi na tabia hii ya mchungaji ya kushindwa kutii mamlaka iliyo juu yake. Kwa sababu huyu ni mchungaji ndio anatuongoza, lakini kuna mamlaka ambayo naye anapaswa apate maagizo kutoka juu, ni lazima ayafanyie kazi kwa ajili ya kutujulisha sisi Wakristo nini kinachoendelea. Mchungaji akiwa amesimama mbele ya madhabahu amediriki kumdhalilisha mkuu wa kanisa mbele ya waumini wa usharika wa Kyela kwa kutumia maneno yasiyo ya staa. Tunalaani kwa kitendo cha kumwita mkuu wa kanisa tapeli, binafsi, ana ajenda ya siri na dayosisi ya Konde, ana maslahi binafsi na dayosisi ya Konde. Ni mambo ambayo hayakubaliki na sisi waumini. 2. Mchungaji ameshindwa kutii na kuheshimu mamlaka zilizo juu yake kwa kisingizio kwamba kama mchungaji anawajibika kwa kiongozi ambaye ameondolewa madarakani na ndiye anayemtambua. Kuna kiongozi ambaye ameondolewa madarakani, kuna askofu ameondolewa madarakani, kuna sasa uchaguzi ulifanyika, kuna askofu mwingine ndiye aliyekuwepo, bado tu hajaapishwa. Kitu ambacho sasa yeye anamkana, anasema huyu hamtambui, wakati uchaguzi umefanyika na huyu na sisi ndiye tumtambui ambaye anamtambua yeye.
Anamtambua yule aliyeachishwa kazi.
Huu ni utovu wa nidhamu wa hali ya juu. Je, wito wake ni kutoka kwa Mungu au kwa mtu? Mchungaji amedhalilisha usharika wa Kyela kwa kushiriki kwake na kuongoza genge haramu la kutaka kumtoa kwa nguvu mchungaji Mwasandungila. Nafikiri kama mna taarifa nyewe waandishi wa habari, kuna mchungaji Mwasandungila wa Ipinga. Mchungaji ameondoka hapa kwenda kufanya hivyo, lakini kitu ambacho kama usharika kimetukwaza, kimetuumiza kwamba anafundisha nini, anafundisha nini? Kwa kisingizio kwamba Mwasandungila sio mzawa. Sasa tunafika wapi kwenye kanisa kama imefika hatua anasema sio mzao? Hili kanisa ni kanisa la watu wengi. Kuna Wachaga, kuna Wanyakyusa, kuna Wakinga, kuna Wabena, kuna Waee, Wasafwa, makabila yote yapo kwenye kanisa.
Kuna Wakinga, kuna Wasafwa.
Sasa yeye anasema si mzawa. Sasa haya maneno yanatoa wapi?
Endelea.
Na yeye kama mchungaji ana uwezo wa kwenda kuhubiri sehemu yoyote ile, haangalii uzao kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia bado amesema, anatangaza kwamba damu itamwagika. Ni damu ya nani ambayo itamwagika kwenye kanisa kama ni mchungaji? Mchungaji ametumia lugha chafu mbele ya waumini kwa kumtukana mmoja wa waumini wake akiwa madhabahuni kwamba ni mpumbavu, mshenzi, mbwa mwitu na kadhalika. Iweje mtumishi wa Mungu kutumia kinywa kinachowahubiria watu habari njema ya ufalme wa Mungu na kugeuza kuwa kinywa cha matusi? Utumishi wake wa namna hiyo unatia shaka. Mchungaji analigawa kanisa kwa kutumia misamiati yake utata, misamiati yake yenye utata. Yaani misamiati yenye utata na kejeli ndani yake. Mfano, Wakristo wa kaskazini ni Walutheri na Wakristo wa dayosisi ya Konde ni wa Kiinjili. Kitu ambacho Si sahihi, kwa sababu sisi kama kanisa la KKKT, dayosisi yoyote ile ni kanisa hili moja. Hiyo ni kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, sio la KK na wala sio la kinani. Kwa mazingira hayo sasa ndio maana usharika umeona kwamba tunakufika na mchungaji wetu siko sahihi, huyu sio mchungaji. Mchungaji anafanya kampeni za chini kwa chini kwa kutangaza dayosisi nyingine nje ya utaratibu uliopo. Anasema dayosisi mpya itajulikana kama dayosisi ya Ziwa la Nyasa. Hana mamlaka hayo ya kugawa mchungaji Mwaisumo. Ndio maana sasa kama usharika wanamhitaji Mwaisumo afanye nini? Atupishe. Wakati tunasubiri kupata mchungaji mwingine. Tumempa masaa 24. Yaani kama hata nani basi utaratibu mwingine utafuata. Kwa hiyo tumekwenda kwa amani na hakuna vurugu kama ilivyokuwa wasema watu kuna vurugu, hakuna vurugu zozote ambazo zimefanyika. Nashukuru kwa kunisikiliza.
Ambacho kilijiri kwenye ibada. Utaanza kwa kujitambulisha
Mimi naitwa Mchungaji Mpoki Mwaisumo, kiongozi wa usharika huu wa Kyela
wa kanisa letu.
wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Konde, usharika jimbo la Kusini, usharika wa Kyela mjini. Kilichojiri asubuhi ya leo kwenye ibada ya kwanza, nikakuta kundi dogo lisilopungua la watu kama 10 hivi likiongozwa na mzee Andelile Mwambalaswa na Fredi Mwakihaba. Kwa hiyo waliingia pale hapa ibadani. Baada ya kuingia ibadani wakachukua maiki. Nilipoona kwamba watu wameinuka ni wengi, karibuni 10, nikanyamaza kimya, nikaendelea kuwasikiliza. Wakasema mambo yao, wakanena, wakapiga kelele, wakaimba walichoimba. Watu kanisani wakaanza kutoka. Nikanyamaza kimya. Nikanyamaza kimya, nikawacha. Kwa hiyo watu wakaondoka. Walipoondoka watu wengine wakaweka na sadaka zao. Lakini baada ya hapo walipomaliza, niliwashukuru kwa neno hili, nikasema nashukuru kwa huduma mlioifanya na Mungu awabariki. Baada ya kusema maneno haya, mimi niliendelea na ibada, tukamaliza ibada vizuri na tukarudi tena ibada ya pili. Ibada ya pili ndipo walinifuata ofisini kuniambia kwamba tunakupa muda wa masaa 24. Lakini nilichowaambia, nimesema mimi hapa nililetwa na uongozi wa Dayosisi ya Konde ambao ndio unatambuliwa kikatiba, na mimi ninaheshimu katiba na nitaondoka Kyela kikatiba, na wala Kyela sio kwamba naweza nikang'ang'ania nikakaa hapa. Tunakwenda kwa mfumo, huyu anakuja, huyu anaondoka, huyu anakuja, anaondoka. Kwa hiyo na mimi nikawaambia kwamba nitaondoka kwa wakati ule nitakapopewa utaratibu wa kuondoka, wala hapa siwezi kung'ang'ania, ni kwa utaratibu wa kanisa. Lakini aliyemwajiri wangu aliyenileta hapa ndio ninayemheshimu, ndio anasubiri kulingana na katiba ya dayosisi yetu ya Konde, na ambayo mimi nimekula kiapo, kwa sababu nimeapa kuilinda katiba ya dayosisi ya Konde na itaisimamia hiyo dayosisi ya Konde. Lakini kundi hili lililokuja hakuna mjumbe wa halmashauri. Kwa hiyo ndicho kilichonishangaza kwamba wametokea wapi. Kama ingelikuwa halmashauri na uwezo, lakini sio hawa. Kwa hiyo wamesema tumekupa muda wa masaa 24. Nimewaambia mje kwa lolote mtakalolifanya, kama ni kuangamiza roho yangu, mimi nilishajitoa sadaka kuwa ni mwana sadaka kwa ajili ya kanisa. Nipo hapa na nitakuwepo, na waje wamenunua na makufuri ya kufungia, watanifungia humo ndani, kama nitaozea humo mimi sina shida. Mimi nilishatoa sadaka ya maisha yangu kwa ajili ya kutumika. Kwa hiyo chochote watakachofanya, niwashukuru waandishi wa habari. Mimi sina mengi zaidi, ila ninawapongeza kwamba na ninyi mlifika mahali hapa. Asante.
Asante mchungaji, labda kwa sababu pia tumepata nafasi ya kuongea nao, wanaeleza kwamba wao ni umoja wanaushirika huu. Labda unaweza kutupa picha halisi ya ibada zote zilizokwenda kwa kila ambacho wameeleza kwamba wao ni wanaushirika kwa ujumla wao na wametoa tamko.
Hapana, ni watu wachache, ni watu wachache, sio Wakristo wote, sio Wakristo wote. Na ndio manake kama mlikuwepo waandishi wa habari, Wakristo walitoka kwa ghadhabu, manake wasikione kitu kinachotokea. Ile ni dalili pia ya kuambia wao na kuwatangazia wao kwamba hawako pamoja nao. Watu wanapoondoka, hata shangilizi ya pale ndani walikuwa watu wawili watatu wakina dada waliokuwa wanapiga vigelegele, lakini kanisa lilinyamaza na likaamua kutoka.
Na wameendelea kunipa pole na kunipigia simu za pole, mchungaji pole, kwa kweli tumeondoka hapa. Hata wanajiuliza tutakuja kwenye semina, naambia njooni kwenye semina. Kwa hiyo ni hivyo baba. Kusema ni laumu kusema kanisa lipo.
Asante mchungaji. Lakini pia umeeleza kwamba kuna waraka ambao wamekupatia ambao wana maadhimio kadhaa ya wao kama wanaushirika. Labda wewe tu unaweza kututhibitishia kwamba umepata andiko lolote ambalo linaeleza kile ambacho wao wanakutuhumu kama mchungaji.
Limeandikwa ni maneno ambayo wananizungumzia ya mkuu wa kanisa. Mimi mkuu wa kanisa sina mahusiano naye. Mkuu wa kanisa nahusiana na askofu. Mimi nahusiana na dayosisi yangu na askofu wangu. Kwa hiyo huo waraka wanaosema huenda sikuusoma, mimi lazima ugongwe muhuri na baba askofu ndio naweza kusoma kanisani. Kwa hiyo mimi swala la mkuu wa kanisa mimi simjui. Mkuu wa kanisa sio mkuu wa makanisa yetu. Yeye ni mkuu wa maaskofu. Ni kiongozi wa maaskofu. Yaani kwenye umoja wakamteua mmoja wapo awe mwenyekiti wa maaskofu. Yeye hanihusu mimi. Ni hivyo baba.
Labda ni askofu yupi ambaye unamtaja hapa ambaye wewe unawajibika kwa?
Askofu hatuna maaskofu wawili, tuna askofu mmoja ambaye anaitwa Daktari Mwaikali, Johnson Mwaikali. Huyo ndiye askofu na ndiye yupo kikatiba, hajaondoka madarakani. Ila kundi lililojitenga limechagua uongozi wake. Mimi hilo sina shida nao, wachague, wamkubali, watumike naye huko, lakini askofu aliyenileta hapa ni huyo, ninamtambua kikatiba, yupo na mpaka leo anatenda kazi. Na juzi tulikuwa naye hapa wiki iliyopita, amefanya ibada hapa ya amani kabisa kama askofu wa dayosisi ya Konde, na ndiye aliyekuwa na fimbo na kiti cha ufalume wa kiaskofu. Kwa hiyo ukisema mwingine huyu, hata mteule hawezi kuingia mteule kutenda kazi kama ni mteule aliyechaguliwa kihalali, ana muda wa miezi 6. Atakaposimikwa ndipo anapoanza kutenda kazi. Lakini sio hivyo. Ujue mtu anapoingia madarakani hivi, ujue ni uchu tu wa madaraka.
Kwenye lile andiko ba mchungaji, wamekutuhumu kwa baadhi ya mambo, pia wakieleza kwamba unaongoza genge la kwenda kuwang'oa baadhi ya wachungaji. Labda hili ipoje kwa upande wako?
Kuwang'oa wachungaji, huo ni mkutano wa kijimbo. Lipo tamko ambalo ni la kanisa, lilitamkwa jimbo la Kusini. Walisema hatutaki vita na watu wa majimbo haya matatu, jimbo la Kati, jimbo la Mwakaleli, jimbo la Tukuyu, kwamba basi na wao wabaki kwao, kwa kuwa wanamshabikia askofu aliyechaguliwa huyu mteule, basi waende huko. Sasa uwezo ukatumika, askofu yuko huku, huyu unasema simtaki tena, unatumika. Ndicho kilisema kwenye mkutano hicho. Tulisema, tulichangia wote kwamba kila mtu alekeligwa akapaka kake akasara kake, uju ningi kulima kunu kakirombera limege, ujikulima kamwasungu alimege. Kwa hiyo tukasema kila mtu awe na sehemu ya kwake. Mimi ni mtu unatumika eneo hili, basi nibaki huku natumika eneo hilo, tusigombane. Ili kutafuta mwafaka wa kanisa ni kwamba tuachanie maeneo, tukate maeneo, tuwe na mipaka ambayo hiyo mipaka haitatuletea vita. Yule akiwa askofu eneo lile, kwani kuna shida gani? Aendelee.
Labda hilo kama mchungaji sasa, huoni kama moja kwa moja hata kama mlikubaliana hivyo linaligawa kanisa katika umoja wake wa Konde?
Tumevumiliana sana, limekaa kwa muda mrefu. Sasa mkichoka, rafiki yangu, ni lazima uwe na nyumba yako. Na wewe ukichoka kuishi kwa baba yako, unatafuta kuoa mwanamke ukakae kwako, manake kila siku anakuamrisha ukalime huko, kafanye nini, na wewe unasema baba najitenga, nataka mke wa kwangu.